Watoto wengi waliofanyiwa ukatili wa kijinsia, yani tumekuta matukio zaidi ya 300 yaliyofanyika kwenye wilaya yetu, lakini pia wadau mbalimbali pamoja na wanayeshughulikia mambo hayo wameshaweza kushughulikia kama hizo changamoto 11 hivi tumezimaliza. Bado tunadai kuona haki za watoto zinatendeka kwenye hayo matukio, kuchukuliwa hatua kwa wale watu ambao wameshiriki kutia mimba, kuwafanyia ulawiti watoto, kuwakatili kwenda shule. Wito wangu wa leo, nimeongea na wazazi kuambia kuwa jukumu la kupinga ukatili wa kijinsia ni letu sote, jamii inayotuzunguka, viongozi wa serikali na watoto wenyewe ambao wanafanyiwa ukatili. Ni kuungana pamoja sasa kuyajua yale matukio na kuendelea kuyapinga kwenye jamii. Lakini nimetoa wito kwa serikali kuendelea kutoa taarifa kila mara, hasa kwenye halmashauri yetu, kuona matukio gani yanapungua, matukio gani tunayamaliza, ama yapi yanaongezeka, ili serikali iweze kuchukua hatua zaidi.
Changamoto kubwa iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha ni watoto kutelekezwa. Utelekezaji umekuwa ni mkubwa sana. Ukiangalia kwa matukio yaliyopotiwa 100 katika matukio 301, 163 ni matukio ya watoto waliotelekezwa na familia zao au wazazi wao. Hii tunaona watoto wanakosa haki yao msingi kuishi na familia, hasa kuishi na baba au mama, kutekeleza wajibu wake kwa wakati. Lakini vile vile changamoto ambayo inakuja kwa sasa hivi, tumeona matukio ya watoto kufanyana ukatili wenyewe kwa wenyewe. Tulikuwa tumezoea kuona watu wazima wakifanyia ukatili watoto, lakini kwa sasa tunaanza kuona watoto kwa watoto na wafanyana ukatili wenyewe kwa wenyewe. Hasa matukio ya watoto kulawitiana yanaanza kuongezeka, kwa sababu tunaanza kuona jamii yetu hasa mashuleni, kesi nyingi sana tunazipokea watoto wao kwa wao wanafanya ukatili wa namna hii, na si kama afisa ustawi wa jamii tunaamini haya matukio ni yanahama. Watoto hawa waliokuwa wakifanyia ukatili nje na watu wazima, sasa wanahamisha yale matukio kwa watoto wenzao. Hivyo basi naomba jamii, wanaharakati, tuweze kuyasemea matendo haya, tuweze kupigania, tuweze kuondoa, na hatimaye jamii yetu iweze kuwa salama, mtoto aweze kuwa salama. Kwa ujumla, mtoto sasa hivi si salama kama tunavyotarajia. Mtoto salama ukiwa naye wewe mzazi, lakini akitoka nje ya kwako usiamini sana, si salama kiasi hicho. Kwa mashuleni tuwe salama, majumbani tuwe salama, manjiani tuwe salama, masokoni tuwe salama. Popote pokuwa mtoto anatakiwa tupambane, tuhakikishe mtoto awe salama. Lengo ni kuhakikisha kujenga jamii ijayo ya watoto ambao watakuwa ni taifa la kesho. Basi jamii iwe jamii endelevu, itaweza kufanya majukumu yake kikamilifu.
Kumekuwepo na changamoto kubwa sana katika nyakati tulizo nazo, hasa katika jamii hii tunayoishi kwenye eneo la ukatili, kwa sababu watu wanaofanya ukatili sio watu wa mbali, lakini pia wanaofanya ukatili sio watu ambao wanatoka nje na maeneo ambako mtoto au watoto wanaishi, ni watu wanaofahamika. Lakini tumekuwepo na ugumu sana hasa katika eneo la utoaji wa taarifa. Watoto wanakuwa waoga kutoa taarifa. Lakini tumepata nafasi katika nafasi tulionayofanya sisi kama waratibu kuhakikisha watoto wanakuwa na nafasi ya kutoa taarifa maeneo sahihi kwa ajili ya kuhakikisha wanaripotiwa watu ambao wanajihusisha na maswala ya ukatili dhidi ya watoto. Tumekuwa na kauli mbiu mwaka huu nzuri ambayo tumeiona ya kuimarisha ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, lakini pia tujiandae kuhesabiwa. Kauli mbiu hii imekuja kwa wakati wake, lakini pia tunahimiza maendeleo ya mtoto yanahusisha mafiga matatu. Huwezi ukaona mtoto anastawi na kufikia ndoto alizonazo bila haya mafiga matatu kufanya kazi. Mtoto mwenyewe anatakiwa kuwa mlinzi wa maisha yake, lakini pia wazazi wanatakiwa kufuatilia maisha ya mtoto wao, kwa sababu wao walizaa. Kuzaa ni jambo moja, lakini swala la malezi ni jambo jingine. Katika jamii tunayoishi, wanaofanya ukatili asilimia kubwa ni ndugu. Katika familia unakuta mjomba labda ametembelea familia. Mjomba akitembelea familia unakuta anakaa kwenye chumba ambacho mtoto anatakiwa kukaa. Lakini pia wazazi wanasema sisi wazazi tutakaa kwenye chumba chetu, lakini mtoto kwenye chumba chake akae na mjomba. Sasa unakuta hapo ndipo ukatili unapata nafasi kubwa.
Unapata nafasi kubwa. Sasa ili watoto tuwalinde, lazima wazazi katika nguzo ile ya mafiga matatu, wazazi washiriki kwa gharama kubwa kuhakikisha wanamlea mtoto katika namna ya kutambua nafasi yake. Lakini sio hivyo tu, jamii. Leo hii ukilinganisha jamii ya sasa na ile ya zamani, jamii ya sasa inasema mtoto wa mwenzio sio wako, lakini jamii ya zamani ilikuwa mtoto wa mwenzako ni wako.
Kuna matukio mengi, hatulaumu moja kwa moja labda ukosefu wa maadili, kwa sababu kuna matukio mengine yanatokea kwa watoto kwa watoto. Sasa ukiangalia watoto kwa watoto, ukiangalia mambo ya maadili ni vitu viwili tofauti, isipokuwa kuna roho fulani ambayo imeingia watu au kizazi cha sasa cha kufanyia vitendo vya ukatili, hasa wengine wakisikia kwenye au kuangalia, na nafikiri ni hivyo hasa kuangalia mapicha picha haya yanayoonyesha mauaji, kusikia mauaji wakati mwingine maeneo fulani fulani. Kwa hiyo kuna wengine wanaiga vitendo vile, lakini kwa unyanyasaji huu wa ndani, unyanyasaji wa ndani ni tabia ya mtu kuwa na roho mbaya. Yaani mtu anapokuwa na roho mbaya anaweza kumnyanyasa mtu hata kama ni mwanawe wa kuzaa. Utakuta mtoto wake wa kuzaa lakini anamnyanyasa kwa sababu ni huruka, au akiwa na mtoto wa jirani au ndugu yake, utakuta anamnyanyasa. Ile ni tabia ambayo ya mtu binafsi. Lakini siwezi kulaumu moja kwa moja maadili, sababu maadili yanamjenga mtu katika misingi iliyo mema.